Okay. Nitakupa notes zangu. Kuna kitu kinaitwa, uniandikia, physical family na spiritual family. Kuna physical family hapo. Utaweza eh? Physical, spiritual. Kuna physical family ya mtu na kuna spiritual family ya mtu. Kuna sitaki kutumia line isikae ni kama ya tumerudi Kikorino, lakini wacha niitumie on a good conscience. Kuna line ya watu ya physical na we are here with you. Usiogope, tuko na wewe, tutahubiri injili na wewe. Kuna spiritual family, umeandika na capital letter eh? Family, na kuna physical family ya mtu. Kuna laini ya watu ya physical maisha yao. Kuna laini ya watu ya physical maisha yao. Ndio utapata kuna watu ambaye hapa physically laini yao. Si mnaona hiyo? Kuja baba pastor, pole kwa kukusumbua. Kuja chairman. Thank you very much. Na munisamehe kama nimewasumbua. I'm making you famous. Kuja chairman. Kuja hapa. Baba pastor simama hapa. Unajua saa zingine naletanga picha ili muelewe. Kufundisha ni ngumu. Lakini sasa ingekuwa Zakayo na Mkuyu, nilikuwa napiganga hiyo 10 minutes nishamaliza. Hata watu walikuwa wanajua nikishika tu na sijui nini huwa kwa Zakayo na Mkuyu. Ukishika mic unasikia kukimbia. Huwa ni roho ya uinjilisti. So mimi nilianza nikiwa mwinjilisti. Uinjilisti huwa iko nyingi, ni kama saa zingine ina hiyo kukemea, hiyo ni uinjilisti. Hiyo naona nachemka hivyo evangelism. Otherwise ningekuwa tu call yangu ni pastor tu na ni pastor, tugeenda vizuri sana. Lakini na nyinyi mngenifinyilia. So come. Sasa watoto hawa ni physical family ya huyu mzee. Physical family amewazaa kwa mwili. Wacha nitumie baba pastor maana tuna mazoea na baba pastor. Physical family, kwa mfano unaweza pata huyu mzee ana tutumie nini? Upate hakuna wokovu kwa nyumba yake. Hakuwa anaokoka, alikuwa mtu wa kienyeji kwa physical family. Kwa hivyo ita affect hawa, wataanza kwenda hivyo maisha yao. Unaweza pata hiyo boma hakuna gari, na unapata wote kweli hakuna. So vitu kama hizo, unaweza pata hiyo family hakuna ndoa. Unaweza pata hiyo family ila watu wanakufa mapema. Vitu zile tunaweza taja mbaya mbaya, unaweza pata ziko kwa physical family. Kwa hivyo hawa tuseme kwa mfano baba yao huyu hakufika class 8. Utapata hii family kutakuwa na negative impact kuhusu masomo. Hata kama kuna mtu atafika hiyo 8, itakuwa ni shingo upande. Sababu wakirudi kwa roots. So you have the two pictures, eh? Camera, akapi Greg. You have the two pictures. Si mko na picha hiyo? Wakirudi kwa physical family, they cannot, wacha niwaekee hivi ndio muelewe. No car, si ndio? Abura tuliambiwa tusikuwe tuna mix capital. Tena mimi si mwalimu wenyu. Mimi nakuonyesha tu, si ati ushinde hapa ukinikosoa kosoa. Utapata hiyo physical family hakuna gari. Tumekubaliana wale we ni mwalimu na wale wa university. Mimi usiletee kisirani ati nishinde hapa nikichoka. Mimi nakuonyesha onyesha hivyo tu lengo. We utapata huko hakuna gari. Upate huko no, tuweke nini? No marriage. Mnapenda marriage? Inaandikwa hivyo eh? No marriage. What else? No? No salvation, si ndio? No salvation. Something like that. I think handwriting yangu is not that bad. Eh? Tena mimi siitwa kuhubiri na kalamu. Ninajaribu. Yeah.
Na usahau niko orphan, ni orphan ama ni yatima, si ndio hiyo tu? So usinipeleke bio. So kwa physical family, ili nifundishe muelewe foundation ni nini. Poleni kwa kuendelea kuwasimamisha. Mnisamee. Del Monte nadai. So physical family ndio ile iko pale na baba pastor. Chama njoo hivi kidogo. Hivi. So physical family hakuna hizi vitu. Hakuna gari, hakuna marriage, hakuna wokovu. Kwa hivyo hawa watoto ikiwa watatafuta hizi vitu kwa lineage yao wawezi pata, unless mtu alipe gharama mwenyewe ndiye apate. Ezra, mimi naweza kufundisha sana, nataka nikufundishe ufunguke. Ezra chapter 2 verse 62. Ezra 2:62. Eh?
Ezra
Now, they searched for their family records. Look at that. They searched for their family records. Hizo TV. But they could not find them, and so were excluded from the priesthood as unclean. Tupatie, cheza na scriptures, my brother.
Hao waliitafuta orodha yao miongoni mwa wale waliohesabiwa kwa nasaba wasionekane.
They searched for their names in the genealogical records, but they were not found. So they were disqualified from serving as priests. Cheza na computer. They had thoroughly searched for their family records, but couldn't find them. Unaona, walitaka kuwa makuhani, lakini wakitafuta kwa familia yao hakuna mtu aliwahi kuwa kuhani hawa. Ndio inasema wakatolewa katika ukuhani. Kwa hivyo tunapoongea kuhusu foundation, kui-challenge foundation ndio maisha ya mtu. Foundation ya mwili wako ni miguu yako, ndio inapeleka mwili. Hii miguu is very important, ndio inapeleka mwili wako. Naye unaweza pata physical family yako hakuna vile hao walitafuta wakapata hakuna. Walitaka kabisa kuwa kuhani. Na hiyo inanikumbusha siku moja niliombea dada hapa, mapepo ikasema anafaa kuwa apostle, lakini ikasema kwao hakuna mchungaji, ndio tunampiga. I think wakiedit kwa program wataweka. Kwa hivyo kwa physical family unaweza tafuta ukakosa. Yesu alifaulu sababu ya kitu kinaitwa familia yake. Bible inasema, na hiki ndio kitabu. Kila mtu ako na kitu kinaitwa ukoo, mbare, mbae. Kila mtu ako na mbare yao, ako na mbae yao. Ukoo kule umetokea, hawa wanaitwa fulani, wana behavingi hivi, hawakuli hii, wanakulanga hii, hawakunywi hii, wanakunywanga hii. Kila mtu yuko na ukoo yao, na hiyo ukoo ndio inakuwa foundation yako katika maisha. Sasa mtu anapookoka anabadilisha hii physical family, maana kwa physical family hakuna, anakuja kwa kitu kinaitwa spiritual family yao. Na hapo ndio unakuja kwa spiritual family. Hapa physical family alikuwa baba reverend kwa mfano. Ukikuja kwa spiritual family unampata hapa. Are you getting? Physical family ndio huyu. Hakuna kitu anaweza kupatia sababu hakuna, haiko. Sasa spiritual family sababu ni mtu wa kiroho anaweza akakupatia. Sasa ndio utapata hapa kuna gari, marriage. Eh? Nini ingine? Salvation. So you can see the comparison between the physical family and the spiritual family. Mimi sikuwa na baba wa kuniambia barikiwa, wa physical, wa kuniambia pata shamba, wa kuniambia fanya. Kwa hivyo hata shamba ile niko nayo nimejinunulia mwenyewe hapo mahali nilizika my mother. Sababu sikupata physical wa kunibariki, sikupata physical ambaye amenitayarishia.
Hiyo ndio unapatanga spiritual, lakini nilipata spiritual wa kunibariki, wa kuniambia pokea roho ya mashamba, pokea roho ya magari, pokea. Sasa hizi vitu niko nazo nimezitoa kwa spiritual father, from a spiritual family. Kwa hivyo wewe ukikuja kwangu uwe mwanangu, tunakuwa na spiritual family. Pale juu ni apostle, namuitanga mzee. Hiyo ni spiritual family. Hapa utanipata. Unaniitanga aje? Alafu hapa si ni wewe? Tuweke? Unaitwa nani? Owi Rabi, hii ndio ilete vizuri. Kwa nini jina yako inakataa? Sababu nimezoea kuita Odhiambo. Hapo unapata Boniface. Boniface. Sasa hiyo ndio spiritual family. Ni vizuri mtu kuelewa spiritual family yao. Si unakuja hapo unaniambia unajua mimi ninakupenda, lakini kile kilinishangaza niliona unasema watu watapike wanatapika. Mimi niliona hiyo huduma siwezi. Ukikuja hapo unajua spiritual family yetu ni ya commander. Ni ya toka toka. Toka toka. Fire! Wewe unadhani utakuja hapa utarajia ati niongeange Bwana asifiwe. Yesu akaenda. Yesu akasimama, akainua kichwa juu. Kuna wachungaji huwa na kazi ngumu. Yesu akaangalia kabisa, akamwambia Zakayo, Zakayo. Akamuita tena ya tatu, Zakayo. Kisha Yesu akasema shuka. So umeona? Sasa hawa vijana wakitaka kupona, wanapookoka wanajiconnect, hawaachi baba yao, wanajiconnect na spiritual family, na ikiwezekana wanakuja na baba yao, vile baba Basa walikuja wote na nyumba yake, wanapata spiritual family. Kwa hivyo unapata wana kile hawangepata kule wanaweza pata. Why? Because now they have a spiritual family. Thank you. And a church is a spiritual family. Tumpe Yesu sadaka mzuri ya makofi. A church is a spiritual family. Ndio nilipopatwa na msiba, haikuwa yangu peke yangu, ilikuwa ya sisi wote mlinipeleka. Because we are now a family. Tuko jamii nyingine kubwa. Tuko jamii nyingine ya Kristo kubwa. Wacha nikae hivi. Leo chairman ule wa wazee yuko. Ndio unilazimisha nivae koti we. Ni kazi. Mtu usweat na hiyo makoti pia naye ni mzito. Sasa lakini I think I'm smart hivi. Unajua msiponiambia kama niko smart siwezi hubiri. Nitakataa kuhubiri. Niko sawa? No, we have to create a sense of humor. Ili si unakaa tu ndiye umesubaa hivi. Patia mtu high five mwambie amka. Sasa tunasoma kitabu cha Matthew. Matthew chapter 1.
Mathayo Mtakatifu 1:1.
Keti tu kidogo.
Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo.
Kitabu cha ukoo. Sasa ndio mimi nauliza, foundation yako umesimamia kwa ukoo yenyu. Ni nini unaona hakuna kwa ukoo yenyu? Hiyo ndio tunakuja kwa Mungu, tunaitafuta kupitia madhabahu. Hiyo ambaye hakuna kwa ukoo yenyu, ndio tumekuja kwa Mungu tuitafute sasa with our spiritual family, tuitafute kwa madhabahu. Labda kule kwa family ukiangalia hakuna ndoa. Sasa tumekuja kwa madhabahu, kwa hii spiritual family tuseme utaoa. Na hiyo ndio unaona ule mtu ambaye hutumikia Mungu huwa ako tofauti na wale wengine. Sababu gani? Ametoka kwa ile jamii ya kufail, amekuja kwa nyumba ya Kristo, kwa jamii ya Kristo, a new house. Na ndio maandiko inasema katika kitabu cha Waibrania 12, Hebrews chapter 12 verse 22. Hebrews 12:22.
Waibrania 12:22. Bali ninyi mmeufikilia mlima Sayuni,
Nyinyi mmefika katika mlima Sayuni,
na mji wa Mungu aliye hai,
mji wa Mungu aliye hai,
Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi,
Yerusalemu ya mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi,
mkutano mkuu wa kanisa
mkutano mkubwa wa kanisa
la wazaliwa wa kwanza
NIV, na wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni,
walioandikwa mbinguni, na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki Waliokamilika. Na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Angalieni msimkatae yeye anenaye, maana ikiwa hawakuokoka wale waliomkataa yeye aliowaonya juu ya nchi.
Sasa unaona, we have come. Anatuambia tumekuja kwa kanisa la Kristo. Anasema na tumezungukwa na maelfu na maelfu ya malaika. We are surrounded, we are covered. Anasema we have come to a spiritual family.
Mmeufikilia Sayuni, na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa Mungu, na majeshi ya malaika elfu nyingi.
Mumefikiria Sayuni, mji wa Mungu aliye hai, Jerusalemu ya Mungu, na majeshi ya malaika elfu nyingi. Kwa hivyo kila mtu, maisha ni foundation ile mtu anasimamia. Ukijenga msingi mbaya, maisha yako definitely yatakuwa mabaya. So unaona nyumba zikibomoka, msingi. Nyumba ibomoki juu ya roof, haibomoki juu ya ukuta. Foundation. Foundation ndio inabebanga nyumba. Hii nyumba yote inabebwa na kitu kinaitwa foundation. Ile gorofa iko pale inabebwa na foundation. Ukijua nyumba inaenda juu, mtu anaendanga chini sana ndio iende juu. Kwa hiyo naye maisha ya wokovu iko hivyo. Saa zingine uko affected sababu ya foundation ile umepata. Umepata foundation ya watu wapendi ndoa, watu careless, anaamka asubuhi anafukuza bibi na si kitu kubwa kwake. Wengine ile mazingira mmelelewa ndio inakuaffect. Uliona anko yako anafukuza, anaoa, anafukuza, anaoa mpaka mwishowe anakaa kivyake. Sasa na wewe umekuja hiyo foundation. Kwa hivyo haujapata watu ambao wanakufundisha kukaa na marriage. Haujapata boma ambaye hata wengine hamkuzoea kukula family pamoja. Baba yako alikuwa akiingia mnaingia hivi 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 hivi. Baba ameingia, inabidi upite hivi chini ya kitanda, mwingine apite hivi, mwingine anaenda kukulia kwa bedroom. Alafu sasa wewe umezoea hivyo harassment. Unaenda unaoa msichana kule ambaye naye amezoea, wanaitananga na baba yake, hi darling, come, wanakula na baba yake, wanakula na family, baba yake anampigia simu, my dear, unaendelea aje? Yaani family ambao wanapendana. Sasa angalia hizo ndoa mbili. Hii ni ya majambazi na hii nao ni ya watu watakatifu. Kutakalika? Haiwezi kalika. Sababu train up a child. Umezoea, haujaona watu wakikula pamoja. Wengine wenu hapa hata mmekuwa mkijua your father is your enemy. Mimi nilikuwa nikijua our grandfather ni adui. Mimi nilikuwa nikijua hivyo sababu huyo mzee alikuwa anakunywa mbaya sana. Alikuwa anakunywa vibaya sana. Na mlikuwa mnajua anakuja akiimba akiwa huko. Huko. My mother alikuwa ananiambia akiimba akiwa huko anajua anakuja. Saa zingine walikuwa wanaenda wanatoroka na nguo za shule kwa shamba. Utazivalia huko kwa shamba asubuhi ndio uende shule. Huyo mzee hakuwa mchezo. Pombe. Lakini akiwa sober, the sweetest man. Hata aongeangi, ananga maneno. Ngoja akunywe. Atakanyaga hivi, akanyaga hivi, akanyaga hivi. Na unajua pombe hata usipokuwa na pesa utakunywa tu. So the foundation. Na Bible yako katika kitabu cha Matthew chapter 1 verse 16, verse 1 to 16 inakuonyesha Yesu Kristo alikuwa na kitu kinaitwa familia yake, clan yake.
Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo.
Kwa nini saa zingine huduma ni ngumu? Huduma inakuwa ngumu. Si tumeelewa hii? Tunaweza toa hii. My friend, toa hii tu. Kwa nini saa zingine huduma inakuwa ngumu? Sababu unaona hapa hata hizi toa. Hapa kuna Ibrahimu, Abraham. Hapa kuna Isaac. Na hapa kuna Jacob. Na inaenda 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 inaenda, msisahau hiyo inaenda ni ile nimeishorten mpaka unakuja kupata Jesus Christ. Yesu hapa. Huku kuna akina Jehoshaphat nani, hiyo tunasomewa Matthew, wako huku kote. Alafu sasa tukuje yetu. Hapa juu alikuwa, unajua kuandika Kiswahili kweli? Muga Ni hivyo. Alikuwa mganga. Hapa chini daktari ya kienyeji. Daktari. Kiswahili ni ngumu. Kienyeji. Alafu hapa pastor. Utakosa kutufanyisha sarakasi. Utakuja Sunday utuambie Mungu amesema mkate matawi, kila mtu achiu tawi moja, mambo yake inafunguka. Sababu unajua hizi zote, are you understanding? Mnaelewa kweli? Ama tumefanya loko sana? Hizi zote zinakupatia kitu kimoja, spirit. Kuna Abrahamic spirit ambayo inatembea mpaka kwa Yesu, roho ya kupenda Mungu. Ndio unaona Yesu hakuwa anang'ang'ana mambo ya kupenda Mungu. Hata Yesu hakuwahi kulazimishwa kwenda kanisani. Wewe tumekulazimisha aje kwenda kanisani? Mpaka tunakudai. Baba, katika jina la Yesu tunamdai Susan. Bwana, tunamkosesha amani kwa nyumba yake. Tunamsukuma kitu kitokee kimsukume off guard, Bwana akuje kwa ibada. Yaani inabidi tukuombee. Sababu kwenyu hakuna madhabahu ya Mungu. So inabidi tukuombee. Haya, na wale mlizoea sana hii madhabahu ya uganga, hata mkikuja hapa, mtu mmoja alikuja, alikuwa Mkamba, akakuja hapa kwa ofisi akakaa chini. Nikamuuliza kuna shida. Akaniambia ndiye ndao ndiye, yani nilikuwa nataka uniangalilie. Sababu amezoea kuangalilia. Hata hataki kujua kama ameokoka ama hajaokoka. Sababu bado the spirit of nini? Hii inakupatia pia spirit. Lakini itakupatia spirit inaitwa evil spirit. Na hii marodio itaanza kukupiga. Sasa huyu pasa akitokea hapa ana foundation. Kwa hivyo mhubiri kama huyu, na tuko wengi, usidhani ni wewe peke yako, hata mimi niko hapo. Mhubiri kama huyu, my friend, mpaka alipe gharama atengeneze foundation. Ndio unaona hapa kuna watu wakiinua mikono hivi kuita Mungu anakuja 1 minute. Na kuna watu hapa ukiinua mikono hivi hapa ni hatari, kumejifunga. Unajaribu tena unaona jogoo kwa maono. Unajaribu katika jina la Yesu, Bwana ninapenya, unaona buffalo. Sasa unashindwa ni nini inaendelea? Sababu kumefungwa. Hakuna mtu alitangulia akafungua. Unaona uzuri ya baba ni kuja Jeremy. Come please. Hakuna mtu alitangulia akafungua. Huyu kwa nyumba anaombeanga mama yake. Kila kitu yake yeye ni loose. Hata ukimwambia chakula sema in the name of Jesus, loose your grip, loose your grip. Baba tunakula hii chakula. Unashindwa loose your grip mpaka kwa chakula. So kwa hivyo huyu kama atakuwa mhubiri hawezi ng'ang'ana kama mimi. Sababu si nimefanya kazi kubwa. Kama atakuwa mhubiri hawezi. Kama sasa yeye anajua loose your grip, akiwa mimi nikiwa hiyo miaka yake nilikuwa najua kitu kimoja tu. Alright. Akatokelezea pale, alright. Kemoda. Kuna kitu kingine nilikuwa najua. Ni DJ Afro na kuwatch movie. Na ungenikataza ningelia vibaya sana. Movie ama wrestling. Hizo ndio vitu mimi nilikuwa napenda. Wrestling, nione Undertaker ama hiyo DJ Afro. So tukiwa hivi ilikuwa ni hakuna movie hatujui kwa akili zetu. Sasa yeye akiwa hivi anajua lose your grip. Mimi nikiwa hivi nilikuwa siendi kanisa. Na siku moja mama yangu alinilazimisha niende Catholic. Nikaenda kabisa, nimekasirika kabisa kwenda Catholic. Nikaenda nikapata kumbe kuna maji hapo kwa mlango. Nikaishika hivi nikailamba. Na nikaingia sisa akaniambia kijana rudi hapa haraka. Nikarudi. Akaniambia rudia tena. Nikashika nikalamba na nikafanya hivi. Akaniambia rudia, inafanywa sijui hivi. Sasa hata sikushikanga. Huwa inaenda? Hata ni hamjui. Kwa hivyo hata nikiwadanganya mwezi jua kweli hiyo ni mzuri. Kukaa na watu hawajui. So unaona? Kwa hivyo hii ni spirit. Yesu alifanya huduma how many years? 3 years. Ndio unasikia amefungua kanisa 2 years amepenya. Amefungua kanisa 3 years amelipuka. Haya, kuja kwa huyu pastor wetu. Tunamuita pastor nani? Tusikuweke hapo. Thank you. Umejitetea haraka. Huyu Pastor Odhiambo amesema tumuite Pastor X kweli. Wacha tumuite X.
Huyu Pastor X, niko na 10 years na huduma, ninahubiri kama wewe lakini haikui. Foundation. Ndio naona Yesu only 3, na Bible inasema zile vitabu aliandika ati hazina mahali pa kutosea. Wewe hebu fikiria ni vitabu ngapi ziko Kenya? Ati miujiza ya Yesu haiwezi toshea vitabu vya Kenya, vya Afrika, vya dunia. 3 years and upenyo ilikuwa ya ajabu. Na alipoacha mitume, wale amewaacha amewatengenezea foundation, walipojazwa ribasanda ribazai ya kwanza tu 5,000 wakaokoka. A good foundation. Alafu kuna mimi na wewe. We are still digging. Tell your neighbor we are still digging. We are still bado tunachimba. Sababu gani? Kile kinatukula foundation. Psalms 11 verse 3, if the foundation is shaken. Kwa nini tunakwama kwa huduma? Msingi hakuna.
Zaburi 11:3. Kama misingi ikiharibika,
Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini?
mwenye haki atafanya nini?
Haya, toa hii pasa. Nitolee hii, wacha ile. Haya, tunaongea misingi, si ndio? Haya, uangalie misingi ya mtoto mdogo kwa Bible, anaitwa Timothy. Uangalie Timothy na uone kwa nini Timothy hakuwa kichwa mbaya kwa huduma. Unajua ukitokea kwa hii misingi ya waganga hata utakuwa kichwa mbaya kwa huduma. Utakuwa unakaakaa, unahangaika huku, unahangaika huku, unasema kuna vitu zinakuongelesha. Saa zingine ni hiyo maroho ya uganga inakupotosha.
Timotheo wa pili,
Mpaka Paul anaita Timothy my true son. Sababu kama mama yake alikuwa wa kanisa, Shosho alikuwa wa kanisa, mama ni wa kanisa, Timothy ni wa kanisa. What do you expect? Hii watu ni watu wa kweli. Lakini sasa kuna mtu hapa ni pastor, baba yake alikuwa mwizi. No, si tuliombanga na nyinyi, ilikuwa sijui ni hapa ama ni hapa. Mtoto ambaye anaiba na baba yake alikuwa pickpocket, sasa ameokoka ni pastor. Mnakumbukanga hiyo miracle? Tukaombea huyo mtoto, mtoto anaiba. Lakini hiyo kitu ilikuwa na baba yake na baba yake akaokoka. Sasa hapo ndio nataka niongelelee munielewe. Now Timothy kulikuwa na grand what? Grandmother ndiye yako hapa. Alafu namba 2 hapa ni mother. Foundation hii nitaiweka kwako mpaka uelewe. Namba 3 hapa ni Timothy. Timo, tunamuita Timo. Timo yuko? Timo. Sasa angalia hii foundation. Hata Timothy hakusumbua Paulo, sababu the foundation is very right.
Timotheo wa pili 1 mstari wa 5.
Sasa We shosho yako hata alirebel kwa mganga, mganga mwenyewe alitukanana.
Nikiikumbuka imani ulio nayo
Unaona, nikikumbuka imani niliyo nayo isiyo na unafiki,
isiyo na unafiki, ambayo kwanza ilikaa katika bibi yako Loisi na katika mama yako Yunike, Na
ilikaa kwa bibi yako Loisi na katika mama yako Eunike. Now elewa hivi, spiritual vitu huwa zina travel from the grandmother. Imani ili travel to the mother, ika travel to Timothy. Hata Paul ana admit, Paul is an apostle, anasema nikikumbuka imani iliyokuwa kwa nyanya yako iko kwa mama yako na sasa iko kwako. Kuna vitu ambao usafiri kupitia damu. Kama imani inaweza safiri kupitia damu, kuna vitu usafiri kupitia damu. Na hapo ndio foundation inakuja. Angalia foundation ya Timothy, haina shida. Nyanya ni mtu wa imani, ni mtu mpenda Mungu. Mama ya Timothy amekuja ni mtu mpenda Mungu. Timothy mwenyewe amekuja a struggle, ni mtu mpenda Mungu. Why? The foundation. Ndio Paul anasema if the foundation is shaken, ikiwa msingi utatingizwa, mwenye haki atafanya nini? Nilikuwa nasoma story ya mfalme moja kwa Bible, inasema shida yake alioa katika Kings, alioa msichana wa Ahabu. Imagine marrying a daughter of Ahab. Unajua hiyo ni kusema nini? Marrying a daughter of Jezebel. Wacha niweke direct. Kuoa msichana mama yake anaitwa Jezebel. Jezebel si tabia, ilikuwa ni jina. Na akafanya tabia mpaka leo huwezi taka kuzaa mtoto muite Jezebel. Unaweza? Huwezi. Sasa huyu mfalme alikuwa mzuri, lakini akaoa mahali hakuna Mungu. Ile madhabahu ikaanza kumpiga, ikampiga, ikampiga mpaka ikamtoa kwa Mungu. Kwa hivyo wapendwa, Tunajifundisha leo kuhusu hii misingi ili foundation yetu iwe bora. Tunarudi kwa kitabu cha Matthew. Najua nimewapeleka peleka mbio. Tunarudi kwa kitabu cha Matthew chapter 1 kuteremka, inaanza kutuambia ukoo wa Yesu Kristo.
Mathayo Mtakatifu 1 mstari wa kwanza. Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Ibrahimu alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda,
Isaac, Yakobo. Unaona? Angalia hapo kwa TV umewekewa. Abraham was the father of Isaac, Isaac the father of Jacob, Jacob the father of Judah and his brothers. Continue verse number 3.
Juda akamzaa Peresi na Zera kwa Tamari. Peresi akamzaa Esromu, Esromu akamzaa Aramu, Aramu akamzaa Abinadabu, Abinadabu akamzaa Nashoni, Nashoni akamzaa Salmoni, Salmoni akamzaa Boazi kwa Rahabu, Boazi akamzaa Obedi kwa Ruthi, Obedi akamzaa Jese, Jese akamzaa mfalme Daudi. Daudi akamzaa Sulemani kwa yule mke wa Uria. Sulemani akamzaa Rehoboamu, Rehoboamu akamzaa Abia, Abia akamzaa Asa, Asa akamzaa Jehoshafati, Jehoshafati akamzaa Joramu, Joramu akamzaa Uzia, Uzia akamzaa Jothamu, Jothamu akamzaa Ahazi, Ahazi akamzaa Hezekia, Hezekia akamzaa Manase, Manase akamzaa Amoni, Amoni akamzaa Josia, Josia akamzaa Jekonia na ndugu zake wakati wa ule uhamisho wa Babeli.
Twende.
Na baada ya ule uhamisho wa Babeli, Jekonia akamzaa Shealtieli, Shealtieli akamzaa Zerubabeli, Zerubabeli akamzaa Abiudi, Abiudi akamzaa Eliakimu, Eliakimu akamzaa Azori, Azori akamzaa Sadoki, Sadoki akamzaa Akimu, Akimu akamzaa Eliudi, Eliudi akamzaa Eliazari, Eliazari akamzaa Matani, Matani akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo.
Wewe ukitokea kwa family kama hiyo, eh? Wewe ukijua shosho yako, guka yako ni Ibrahimu, eh? Utakwama kweli? Sasa tukiweka yetu, unaona hii ibada itaenda? Eh? Unajua wengine tu mahali mko na Mungu ni either wewe na mama yako. Exceeding that, ukienda hapo, ukienda third to fourth, hakuna Mungu. That's why unaona Yesu, Jesus was very strong. Angalia hiyo watu wote. Abrahamu anaambiwa toka kwa nchi ya babako na mamako, anatoka. Anawacha kabisa, anafuata Mungu. Yaani mtu ni nyumba ya ukuhani. Mtu ambaye alifuata Mungu akasahau brother yake, akasahau sister zake, akasahau watu wake, akasahau kama yeye ni anko ya watu. Akatoka akaenda, akakuja Isaac, akakuja Jacob. Alafu Yesu ametokea kwa hiyo nyumba. Hata kama ni wewe ukianza huduma itang'ang'ana. 3 years umemaliza kazi yako na umeenda mbinguni. Lakini sasa leo kuna mtu anahubiri, nimekuwa naombea pastors hapa. Kuna mtu anahubiri, anahubiri, anahubiri mpaka anakimbia anaiwacha. Kwa nini anaiwacha? Because the foundation. Kuna ule pastor wa Sunday leo amekuja kweli? Ule pastor alikuwa ameoa ule msichana wa Tanzania. Anaitwa pastor nani? Hayuko? Sasa unaona naye huyo pastor ni mzuri, lakini alienda akaoa mwanamke ambaye ni mganga. Physically yeye akahubiria mtu akaokoka, lakini kiroho huyo mwanamke ni mganga, anaenda baharini. Sasa akaanza kuota anapelekwa baharini, pastor anaota anapelekwa baharini. Ikifika kila mwezi wa pili kazi inaisha, kanisa inaisha. Every February lazima kazi ishe, kanisa ishe. Imemfanyikia mara tatu. Pastor ni mzuri, ako na mwito, lakini ameoa wrong foundation. Na watu wanasema, nilikuwa naongelesha ule wangu nawaambia, si watu wote wa kuoa. Watu hubadilika. Wewe unajua kubadilika ni nini? Some of you mnacheza. Kubadilika. Mtu akuja kubadilikia kwa nyumba yako. Eh? Ni rahisi? Ngumu sana.
Wafalme wa Pili 8 kuanzia mstari wa 16. Katika mwaka wa 5 wa Joramu mwana wa Ahabu mfalme wa Israeli.
Ehe.
Jehoshafati alipokuwa mfalme wa Yuda, alianza kutawala Jehoramu mwana wa Jehoshafati mfalme wa Yuda.
Eh. Eh.
Alikuwa na umri wa miaka 32 alipoanza kutawala.
Ehe.
Akatawala miaka 8 huko Yerusalemu,
Akatawala miaka 8 Jerusalemu,
akiendea njia ya wafalme wa Israeli
akiendea njia ya wafalme wa Israeli
kama walivyofanya nyumba ya Ahabu,
kama walivyofanya nyumba ya Ahabu.
kwa kuwa alikuwa amemwoa binti Ahabu.
Lakini for he married, inasema he followed the ways of the king of Israel as the house of Ahab had done. Alifuata njia ya nyumba ya Ahabu. Kwa nini? For he married a daughter of
Ahab.
what happened? Hapo chini nasema
He did evil in the eyes of the Lord.
yes. Alifanya.
Maovu.
Wewe sio msichana wa Ahabu kwenda vizuri. Sababu gani? Mwanamke ako, mimi nawaambianga hapa mara 20, pasa ufiwe ndio unaoa. Mwanamke ako na nguvu kwa mwanaume. Keti. Na nguvu ya wanawake iko hapa kila siku. Kila siku hiyo nguvu ya mwanaume. Ninunulie simu. Anamwambia tutaangalia maneno asubuhi. Ile simu umeletewa sima, ninunulie simu. Kesho ukikunywa uji ya jioni na biscuit. Niliona bibi ya jirani amenunuliwa simu. Imagine na hiyo simu ni mzuri. Yaani unaambiwa ninunulie. Wewe unajua vitu nyingi sisi wanaume tunafanyanga si kupenda na si uwezo tuko nayo. Ni kusumbuliwa. Mama, unasumbuliwa mpaka unasema wacha nimupe for the sake of my peace. Sasa ukiletewa chai ninunulie simu. Sima ninunulie simu. Mkienda kulala umeanza kugusa mtu anakwambia na ile simu kweli kunaenda aje? Sasa utagusa fanya nini sasa? Sisemi mimi, nasema nyinyi. Utafanya nini? Unablokiwa kila mahali. Na unajua wamama ndio wana funguo za chakula. Nasema chakula ya jikoni unablokiwa. Wewe hujaona mwanaume ameletewa bakuli hivi mbili akifungua hakuna kitu. Hai. Mama akiamua akutese, atakutesa ushangae. Na saa hii ukiwa kijana hivi hawezi kutesa, maana utakuwa mang'aa, utaweka haya makofi, kuna wale ni wa makofi, ama utaenda ukule kwa hoteli ama uingie jikoni ujipikie. Wanakungojanga ufike miaka ya ule mzee. Ule yuko 80. Mahali hata huwezi chukua nguo. Hai. Na mahali hata unasahau kama ulikunywa chai ama ulikula. Utatengenezwa ushangae. Ukishazeeka hivi uwe ujiwezi, hapo ndio wanachukuanga mamlaka. Watakutengeneza hivi mpaka atakuwa anakukumbushanga kila siku. Anakuambia ukiwa kijana ulitumia ujana yako na wasichana. Nilijua siku kama ya leo itafika, and you can do nothing. Sababu hata nguvu ya kurusha ngumi hivi hauna. Inabidi umwambie mama Wamboi, nimesema uache hii maneno. Anakuambia siwezi wacha, siwezi wacha. Mpaka inabidi upigie vijana wako simu wakuokoe usitwangwe. Sawa, nguvu imeisha. Baba Pasa anafanya hivi, anasema wajaribu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa unaona akabadilishwa, maana kila siku mwanamke huwa ana nguvu ya kuongea na mwanaume. Bible inasema akamchokesha kwa maneno Delilah mpaka Samsoni akawa ndani yake amechoka. Kwa hivyo nasema nilete hiyo kitabu pasa. Nasema nini? Foundation. Maisha yako iko vile ilivyo sababu ya ile msingi ambaye umesimamia, foundation yako. So nikikwambia sasa ukuje kesha tuombe, mpaka ukuje tuombe. Sababu foundation ya kwenyu hakuna ndoa. Foundation ya kwenyu hakuna kusoma. Wewe unapiga mtoto makofi asome, wewe mwenyewe ulitoroka hiyo shule. Kuna watu hapa hujui kusaini. Na kuna watu mko hapa sitawataja, haujui hata kuandika jina yako. Na kuna watu mko hapa wewe unajua tu hata nikihubiri utaenda Amerika wewe unajua huwezi. Sababu Kesongo mlipitana shule. Ukiulizwa what is your name utasema Nyandarua. Eh? Eh? What is your name? Nyandarua. Where do you come from? Naitwa Ann. Sasa hata mwenye anapatiana visa anakuambia can you go?
What is the reason why you are going to America? Eh? I'm going to stay. Mzungu anaona huyu unakansoliwa. Foundation. Sasa na wewe umekuja watoto wako hawasomi unawatandika. Badala ujue hao watoto wanakontroliwa na foundation ile wewe ulikalia. Hii foundation, wewe angalia nyumba ya mwalimu watoto husoma, ndio ujue foundation iko na nguvu. Kupata mtoto kwa nyumba ya mwalimu ambaye hasomi si mchezo. Foundation. Haya, angalia hata watoto wa pasta huwa wanapotea na mwishowe madhabahu ya baba inawaita. Kwa mfano, kuna huyu dada alikuwa anaimba, sitamtaja sababu tuko live. Si mnamjua? Huyu alikuwa anaimba huyu. Eh? Si you know the lady? Anaitwa? Najua nyinyi mkitaja ina shida, anaitwa? Si alikuwa anaimba. Na alikuwa anaimba nyimbo gani? Mbaya sana. Kumbe foundation ya kwao ni ya uungu. Saa hii amefanyika nini? Pastor. Ile madhabahu imemuita, imemrudisha kwa mwanzo. Maana ile nguvu iko katika mwanzo. Madhabahu ya kwenyu itakuita ikupeleke pale mwanzo. Maandiko inasema ati Roho wa Bwana akawashukia kama vile ilivyokuwa pale mwanzo, at the beginning. Ile altar inamuita, inawini yeye, anarudi tena kwa Mungu. Kwa hivyo foundation, Mungu anapoanza kubariki mtu, wale mnaandika, huwa anatembelea misingi ya watu hao.